Aliyepata tukio ni mtoto wa babangu mdogo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi muda ya saa 2 ya usiku. Tulipigiwa simu kwamba kijana amepata abiria kutoka Sanawari kumishkaki mtu na mke wake. Baada ya kufika Sanawari maeneo ya kanisani, wakamwambia waingie vichochoroni.
Tukatolewa mtu pale udini akawekwa kwenye hiyo gari. Nesi naye akaingia huko, shemeji yangu mmoja naye akaingia kwa mbele. Hiyo gari imeenda tu hapo hivi tu, ikapiga tu kona hivi, ikaingia hapo hapo kwa mapokezi tena. Akamshusha mgonjwa hapo, tukawa tunashangaa tu ni nini.
Weza kusimulia kwamba nimepigwa na shoka na baadaye akapigwa na nondo. Ilikuwa saa 2 usiku, nikaambiwa kuna mama wamepiga pale, wakapiga yoyo, akaletwa barabarani, maana ilikuwa ni pembezoni tu mwa barabarani pale kanisa la Loruvani.
Naam, hapa ni katika kijiji cha Elikireva kinachopatikana Sanawari ya Juu. Siku ya Alhamisi, kijana mmoja anayejulikana kama Nelson Elifuraha mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni dereva toyo alishambuliwa na mteja kwa kukatwa na shoka maeneo ya kisogoni pamoja na shingoni. Baada ya hapo Nelson aliwaishwa katika matibabu na siku chache mbele Nelson alifariki. Kiswahili TV tumefika kwenye msiba, tumefanya mahojiano na wanafamilia, lakini pia mwenyekiti wa kijiji cha Elikireva ndugu Abraham Moleli naye pia ameelezea tukio lilivyokuwa. Jina langu mimi naitwa Deco B.
Kwa majina yangu naitwa Jackson Ezekiel. Aliyepata tukio ni mtoto wa babangu mdogo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi muda ya saa 2 ya usiku. Tulipigiwa simu kwamba kijana amepata abiria kutoka Sanawari kumishkaki mtu na mke wake. Baada ya kufika Sanawari maeneo ya kanisani, wakamwambia waingie vichochoroni anakoishi. Baada ya kufika vichochoroni, akatafuta sehemu yenye giza, wakamwambia simama hapa, tumeshafika. Baada ya pale, yule abiria alitoa shilingi 10,000 kumpa dereva bodaboda. Baada ya huyo dereva bodaboda akamwambia sina change ya 10,000. Pale akamwambia jipige pige, huenda ukawa nayo. Kijana anavyoenda kujisachi kutoa hela kama atakuwa na change ya 10,000, ndipo alianza kumshambulia kwa nyuma kwa kumpiga shoka ya shingo na kichwani. Ndipo kijana akapoteza fahamu na kuchukua pikipiki. Baada ya dakika 5, wamama waliotoka sokoni wakamkuta kijana pale chini akiwa ameanguka analia. Ndipo wamama wakapiga mayowe kuomba msaada. Ndipo watu walivyokuja wakamsaidia ule kijana, wakampeleka hospitali ya dispensary ya Rafael pale Sanawari Mataa. Baadaye ndugu, tulipata taarifa baada ya dakika 5, tukamfuata pale tukamkuta yuko pale. Tukachukua jukumu la kumhamisha pale kumpeleka hospitali ya Bikira. Pale Bikira wakatuambia hatutaweza, tukampeleka Kaloleni. Kaloleni nako wakatuandikia karatasi wakasema pelekeni Mount Meru. Tulivyompeleka pale Mount Meru ndipo akapata huduma. Alipopata huduma siku ya Jumamosi akaruhusiwa kuja nyumbani. Alivyokuja nyumbani alikaa mpaka saa 2 ya usiku. Saa 2 ya usiku akazidiwa. Tukachukua jukumu la kumrudisha pale Mount Meru. Baada ya kumrudisha Mount Meru Jumapili akazidiwa, akatoa rufaa kwenda KCMC Moshi. Baada ya pale tukafanya jukumu la kumtaka kumhamisha. Baadaye dokta akatuambia ni vyema mtu akabaki hapa kulingana na hali yake. Baadaye kumshusha pale, kumrudisha tena mapokezi, ndipo akazidiwa zaidi na umauti wake ukaenda kumkuta pale toka Jumapili majira ya usiku.
Anaitwa nani na ana umri gani?
Anaitwa Nelson Elifuraha, ana umri wa miaka 21.
Na je, tukio lilivyotokea ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
Majira ya saa 1 na dakika 45 kuelekea saa 2 ya usiku.
Je, baada ya tukio hilo mlichukua hatua gani nyinyi kama wananchi?
Sisi kama wananchi, kama ndugu, tulikimbia kwanza kupambana na mgonjwa wetu, lakini baadaye vitu vingine tungeendelea navyo, lakini baada ya mshtuko wa kijana kuondoka, tukabaki tu na butwa kwa kupambana tu na maendeleo ya msiba.
Je, mpaka sasa uchunguzi wote umeshaendelea ili kuweza kubaini mtu ambaye amehusika na kifo cha ndugu yenu?
Kwa taarifa kamili tulionayo, hakuna uchunguzi wote unaoendelea na hatujapata taarifa yoyote.
Enzi za uhai wake alikuwa mtu wa aina gani?
Alikuwa ni mtu wa watu, hatujawahi kusikia kama ana shida yoyote, lakini sijajua kama atakuwa na shida na watu wengine njiani tofauti na sisi familia tunavyojua.
Mimi naitwa Mary Elifuraha.
Pole sana mama, tukio lilikuwaje?
Asante.
Tukio hili mimi nimetoka tu jioni mjini, nikawa nimepata simu, tumepigiwa simu. Mtoto wangu mwingine akapigiwa simu akaambiwa tuna simu ya fulani, wewe ni nani wake au unafahamu huyu mtu? Mtoto wangu mwingine akamwambia yeye tunamfahamu, ni mdogo wangu na niko na mama hapa karibu. Ile namba ikatuambia basi Nelson amepata ajali. Tukawa tumemfuatilia hiyo namba iliyotupigia simu kwa nyuma mpaka tulipofika hapo Kaloleni. Tumefika hapo Kaloleni, watu wameshamwaisha hapo Kaloleni, wanaendelea na huduma ile ya kwanza. Akawa amepata matibabu hapo, akawa ameshonwa hapo Kaloleni. Tukatoka hapo tukasema haitoshi. Tukaenda Mount Meru. Tukaenda Mount Meru tukaambiwa tutoe hela 150,000 kwa ajili ya vipimo vya kichwa. Tukawa tumetoa. Akawa wametoa hapo, wakaingizwa kwenye vile vipimo kule ndani. Tulipotoka hapo hawajatupa majibu. Tukaambiwa mzazi wake wa karibu ni yupi tuende naye wodini. Tukatoka hapo tukaenda wodini, nikaonyeshwa mahali alipopelekwa wodini. Tukatoka hapo tukawa tumerudi nyumbani. Tumerudi nyumbani tukaja kulala. Asubuhi nikarudi hospitalini. Nikarudi hospitalini nikawa nimempa mtoto chai. Akawa ameendelea kupokea chai, anaendelea tu vizuri. Nikawa nimemwacha. Mchana tena nikarudi, nikapeleka chochote nilichopeleka, akawa ameendelea kutumia. Nikamwacha tena hiyo siku ya Ijumaa mchana. Jioni tena nikarudi, nikampa nilichompa, anaendelea vizuri tu. Mimi nikasema tu anaendelea na matibabu vizuri, maana siambiwi chochote pale. Nikawa nimeondoka tena. Asubuhi Jumamosi nikarudi. Mtoto tu anaendelea vizuri, anaendelea kutumia chochote nilichokuwa anapeleka. Nikaona tu anaendelea vizuri, maana madaktari wanaambia chochote na mimi nikawa naridhika nao. Baada ya mchana tena mimi kurudi, mtoto akaniambia mama, mimi nimeruhusiwa. Nikamwambia hapana, ngoja nikihakikishe kwa madaktari kama umeruhusiwa. Nikaenda pale mezani kwa madaktari, nikaonyesha ile kadi. Nikaonyesha hiyo kadi. Nikaambiwa Nelson ameruhusiwa, subirini mpewe na daktari kadi ya malipo. Daktari aje mpewe ile kadi mkalipe bili kule. Tukasubiri subiri pale kule, daktari akaja akanipa ile, kuna karatasi kubwa pale amenipa. Akaniambia hii nendeni mkalipe bili. Tukawa tumetoka hapo tumepambana pambana, tumelipa ile bili. Tumelipa ile bili. Tumelipa ile bili tukapewa, tukaruhusiwa, tukaruhusiwa. Tukafika nyumbani. Tumekaa tu, ilikuwa kama sikosei ni saa 10 hivi au hivi saa 10 au saa 9:30 tumefika huko nyumbani. Tukakaa mpaka saa 2 kasoro mtoto akawa amezidiwa. Amezidiwa akawa amepotea na fahamu, tukarudi tena hospitalini. Tulipotoka hospitalini, tulipoenda hospitalini tukapokelewa, tukaambiwa tufungue faili, tukafungua tena. Tukaambiwa tena tutoe ile vipimo na hiyo kipimo ya 150,000. Tukawa tumeridhika, tukasema hatuwezi kushindana na madaktari na wakati sisi tunao shida. Ndio mtoto tena akapelekwa huko akapimwa. Ndio siku hiyo tukapewa kipimo hicho, tukaambiwa hii kipimo sio upande mmoja nani uvimbe. Basi tukanani akapimwa akapelekwa wodini. Alipopelekwa wodini, asubuhi nilipoenda hali ya mtoto ni mbaya, hawezi tena kitu. Nikaambiwa msimsumbue sasa hivi hawezi kutumia kitu chochote.
Tukaondoka, tukarudi mchana tena, tukaambiwa mtoto amezidiwa. Huyu kijana tukaambiwa mtoto amezidiwa, mnatakiwa tena mlipe bili ya hapa, na mkishalipa bili hapa nani, alafu mtafute na hela ya usafiri, ambulance mpeleke KCMC, kuna daktari anaweza kumsaidia kwa KCMC. Kweli Mungu akatusaidia, tukajitahidi kwa muda huu, tukalipa ile bili na tukapata ile hela ya usafiri. Tulipopata hiyo hela, tukatolewa mtu pale udini, akawekwa kwenye hiyo gari. Nesi naye akaingia huko, shemeji yangu mmoja naye akaingia kwa mbele. Hiyo gari imeenda tu hapo hivi tu, ikapiga tu kona hivi, ikaingia hapo hapo kwa mapokezi tena. Akamshusha mgonjwa hapo, tukawa tunashangaa tu ni nini. Basi hapo hapo wakawa wanatusubaisha subaisha tena tu hapo, mara gari imepata pancha, mara basi kidogo tu mtoto tena hayupo, tukawa tunaingizwa tu kwenye teksi tukaja nyumbani.
Kwa majina naitwa Mr. Abraham Gerard Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Ilkrevi, kata ya Utroto, tarafa ya Naboishu, wilaya ya Arusha DC. Kwanza kijana alipopigwa sikupewa taarifa. Ninasikitika sana na actually kama kiongozi naniumiza, sababu ilipaswa nipate taarifa tuone ni hatua zipi tutazichukua. Lakini nilisikia tu kilio, kijana amekwisha fariki. Kasema wapi wanalia? Nikaambiwa boma la fulani. Kuna nini? Nikaambiwa kuna kijana alipigwa na amefariki. Na mimi nikaanza kuulizia ilikuwaje? Nikaambiwa bana, kuna kijana alipigwa pale, alikuwa ni dereva bodaboda, alimpeleka mtu. Alipompeleka mtu wakati anamshusha, kwa taarifa nilizopata kwenye familia, akapewa shilingi 10,000 ili arudishe chenji. Wakati anarudisha chenji akapigwa, akapata kipigo cha kichwa, kwa sababu mwenyewe alikuwa hajafariki saa hiyo, ameweza kusimulia kwamba nimepigwa na shoka na baadaye akapigwa na nondo. Ilikuwa saa 2 usiku, nikaambiwa kuna mama amepiga pale, wakapiga yoyo, akaletwa barabarani, maana ilikuwa ni pembezoni tu mwa barabarani pale kanisa la Lorvani Lutheran juu yake kidogo. Akamleta barabarani, akapelekwa hospitali na alitibiwa na alirudishwa nyumbani. Alirudishwa nyumbani akazidiwa, akarudishwa tena hospitalini, ndio akaaga dunia. Kwa taarifa ya familia anasema ana miaka 21, na sisi tunahesabu tu ni kijana mdogo kwa sababu hata bado hajakuzwa kwa mila na desturi ya Kimasai. Kwa hiyo ni kijana mdogo, ana miaka 21. Lakini pia jambo lingine ambalo limenishangaza kidogo mpaka sasa kama kiongozi, ilitaka kunishangaza kidogo, ijapokuwa sio shida kwa upande wangu mimi, lakini imenishangaza kidogo kwamba mtu anapopigwa akipelekwa hospitalini lazima taarifa ziende polisi. Kwa hiyo nikagundua taarifa hazikwenda polisi, lakini mtu ametibiwa mpaka Mwenyezi Mungu alimuita, ameondoka katika ulimwengu huu wa nyama, lakini hakupelekwa hospitali. Kitu ambacho mimi na doubt kwamba lazima taarifa polisi wangepata taarifa, huyu mtu changamoto yake ni nini ni nini, wangefanya tu wanaloweza kufanya, pengine hata waliofanya hivyo wangeweza kupatikana, kwa sababu jeshi la polisi wana mbinu nyingi. Sasa kwa inavyoonekana jeshi la polisi hawajashiriki kwenye hili jambo kwa sababu hawakupewa taarifa na familia, kama ambavyo hata mimi mwenyewe hawakunipa taarifa. Na kwa taarifa walizonipa, kesho Alhamisi ndio wanazika. Sasa wanazika, sijui sasa kama wanazika bila polisi kufanya taratibu zao, sijajua. Nikasema ili nisije nikaleta ukiritimba kwenye familia. Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyoniita mkiwa kwenye familia, mmeniita ndio siku ya kwanza kufika kwenye familia hiyo. Nikasema na mimi nisihangaike, lakini ninachofahamu mtu akipigwa lazima aripotishwe polisi. Polisi wanaweza wakafanya vipimo vyao, akili zao, kwa sababu ndizo kazi walizosomea. Pengine hata leo waliompiga huyo kijana pengine tungewapata, lakini naona kama vile polisi hawajahusishwa. Nilichokifanya mimi, nimetoa taarifa kituo cha polisi Ngaramtoni, lakini kawaida tu Kwamba jamani, kuna mtu amefariki na ndugu zake hawakunipa taarifa, lakini nimepata kwa mwenyekiti wa kitongoji kwamba kuna hicho kifo. Sijui kama ameripoti, nimewaeleza tu ili na ninyi mkae mkifahamu, lakini detail kamili wanazo familia. Lakini kwa kifupi tu, kijana amekwisha fariki na tunamzika kesho. Hospitali nao mtu akipelekwa anatakiwa kiukweli kwanza atibiwe haraka haraka, sawa, lakini lazima atibiwe pia kwa njia ya PO3. PO3 ni lazima pia polisi wahusike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sijajua utaratibu gani imefanyika pale hospitali akatibiwa bila kuhitajika polisi, bila kuhitajika utaratibu wa polisi, bado inaniletea changamoto. Mimi nafikiri baada ya mazishi kuna vitu na sisi tutafuatilia polepole kwa nia njema, maana sidhani kama sheria za nchi zimebadilika. Naamini sheria za nchi hazijabadilika. Huyu mtu lazima polisi wangehusika kwa namna moja au nyingine kabisa, ndivyo ninavyofahamu kama kiongozi. Lakini kama tu mwenyekiti wa ulinzi na usalama ambaye ni mimi sikupewa taarifa, hata wale nao pengine inawezekana hawakupewa taarifa, lakini pamoja na kutopewa taarifa, kuna sehemu wangehitaji taarifa kwa nguvu. Hospitali wangehitaji taarifa kwa nguvu, kwa sababu tayari sasa wao wameshaletewa huyu mtu yuko pale. Kwa hiyo lazima wangehitaji taarifa kwa nguvu, polisi wafahamu, wangeanza kufuatilia kwa hiyo kuanzia hiyo siku. Wanavyofahamu jeshi la polisi kwa jinsi wanavyofanya kazi kwa sasa, mimi naamini hata hawa watu pengine wangepatikana. Lakini mimi sitaki kuzungumza jambo lolote, nataka mtu azikwe, akishazikwa kesho, kama kuna kitu ambacho na mimi naweza nikaishauri kwenye nchi yangu nitaishauri, ili maisha mengine aweze kusonga, kwa sababu huyu sio msoga, huyu ni mtu, ni mwanadamu, sio ng'ombe amedondoka, ni mwanadamu. Lazima tujue amekufa kufaje tena kwa kina hivyo. Ndugu mwandishi wa habari, sikumbuki mwezi na tarehe, lakini hata mwaka jana tulimzika kijana wa aina hii, amepigwa akanyang'anywa toyo na akafa. Kwa hiyo sio historia ya siku ya mara ya kwanza. Hii ni historia ambayo imejirudia na hata hivyo inaniumiza sana. Ndio maana nikasema laiti wangeniambia kwamba huyu kijana amepigwa na yuko hospitali, tungepambana na jeshi la polisi, kwa sababu pia unapompiga mtu pengine naye alikuwa anajiokoa, siwezi kujua, lazima kuna mtu tu amemshika. Yaani polisi wana mbinu nyingi kwa ujumla. Siwezi kuzungumza siri ya polisi maana siijui, lakini mimi naamini wangeshirikishwa pengine hawa watu wangepatikana. Kwa hiyo kuna historia kama hii kwenye kijiji changu. Mwandishi wa habari, nakumbuka kama sio mwaka mmoja iliyopita, kama sio miaka miwili iliyopita, ni miaka mitatu iliyopita, haina hisi ni miwili. Kuna kijana anaitwa Praygod Andrea Loglake ametekwa, tukaambiwa ametekwa Mianzini na watu wenye silaha, silaha zenyewe hazijulikani ni silaha za aina gani, lakini ametekwa. Nataka nikwambie hatujamuona mpaka leo. Na ndio maana nina ujasiri ya kuambia wananchi, ukipigiwa simu usikimbie, uwe makini. Kama ni polisi umeambiwa ni polisi, mtu anaweza kukwambia nahitajika polisi, kumbe sio polisi. Hivi watu wanatumia namba feki kama polisi, lakini ukiitwa polisi nenda. Kama ni mchana nenda, nenda hata ukiwa na mtu mwingine. Sababu sasa hivi hali sio nzuri. Kwa hiyo historia hiyo ipo ya kujirudia rudia. Actually mimi mwenyewe naumia sana na najisikia vibaya ninavyowapoteza wananchi kwa namna hii. Ndugu mwandishi wa habari, laiti ingekuwa niliwahi kumkamata mmoja kati ya wale, angalau ningeweza kuzungumza na wananchi. Lakini mimi nachoamini, wakati wa Mungu ukifika, kila jambo lililokusudiwa ni lazima litimie. Maana yangu ni nini? Makanisa yapo, wakati mwingine tunawaomba watuombee. Wakati mwingine hatuwaambii, wanafanya kwa sababu ni wajibu wao. Mimi naamini kupitia maombi, iko siku tutawakamata hawa watu. Iko siku. Wakati wa Mungu ukifika, iko siku. Na mimi namwamini Mungu sana. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuwe makini, na kwa sababu huyu ameuawa na amenyang'anywa pikipiki, maana yake ameuawa kupitia mali yake. Na mimi ninachotaka kusema, mlinzi wa mali siku zote, mlinzi wa kwanza wa mali ni mwenye mali mwenyewe. Wito wangu kwa vijana wangu wa bodaboda, nataka niwaambie basi wawe makini.
Kama inawezekana wapige kazi mchana, tena kazi zinazoeleweka. Kama mtu haeleweki, maana hata mchana nao uhalifu unafanyika. Kama kuna uwezekano wafanye kazi mchana, hizi kazi wanazofanya usiku ya bodaboda waache kabisa, maana sasa inaniumizia vijana sana. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, lakini kwa sababu amemwaga damu, mimi naamini kwenye damu. Damu haiendi bure. Iko siku hawa watajulikana, lakini ili lisitimie, wewe uliyefanya hichi kitendo unajifahamu. Wewe jitokeze, jisalimishe, uliyefanya ni mimi. Hakuna sheria inayosema kwa sababu huyu kaua naye auawe. Hapana, wewe jitokeze, sema aliyeua ni mimi, ili sisi tusije tukafanya mambo mengine, kwa sababu familia kama familia naamini pia hawatatulia. Wanaweza wakafanya jambo lao wakamlilia Mungu, alafu mwisho wa siku familia hii iliyofanya tukio hili nao wakateketea kama huyu anavyoteketea. Naiombea taifa langu sana, isiwe ni taifa la kumwaga damu. Naiombea kijiji changu sana, isiwe kijiji cha kumwaga damu. Tunaomboleza kwa sasa, ndugu mwandishi wa habari, hata nguvu ya kuzungumza kwa ujasiri sina ujasiri mkubwa kwa sababu nimempoteza mwananchi, nimempoteza nguvu kazi, hatukutegemea. Acha tuzike, tuendelee kumuomba Mungu hatupe huyu, ila na mimi sitotulia, endelea kudadisi kwa namna yote ile, na kwa kuwa ninamwamini Mungu, iko siku tutakutana tukazungumza kama tulivyokutana leo, akati tumeshamkamata aliyefanya haya. Ya Mungu ni mengi.